Hapa ndiyo nyumbani kwa Young Africans ambao leo hii wanakaribisha Wanankurukumbi Kagera Sugar. Yuko hapa, uwepo wake inaashiria kwamba kila kitu kwenye usalama kiko televien, kiko sawa sawia. Miamba miwili inatoka wakati huu. Mandhari ni rafiki ya kupigwa mchezo huu, kipigwa kipigwa kitapigwa hapa. Fungana Ale Ingereka yuko langoni, lakini safu ya ulinzi Stefan Dua, Deus Bukenya akiwa anatengeneza walinzi wawili wakati ikiwa ni picha ya ukumbusho, picha pamoja ikiwa sambamba na maana Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa wananchi ambaye amebeba matumaini mengi. Fred Felix Minziro ndiye kocha mkuu kwenye kikosi cha Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi. Anzishe mchezo, kipenga kimesikika, mchezo unanyanyuka. Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika mwendelezo wa mitanange ya ligi kuu ya NBC. Umejazwa mpira ule katika nafasi, shindwa kutumia nafasi nzuri sana ambao ulichongwa na Disan Galiwango, wakashindwa kumalizia. Yule ni Deus Bukenya alishindwa kupata mpira, lakini hata kwa Obrey Chirwa pia ukapita, ukenda zake Obrey Chora Chirwa kumkurejea, amelitoa Aziz Ki. Jaribio lake ni zuri, lakini halikuwa na target, limekwenda nje ya lango kwa mguu wa kushoto wenye Sigede kamata golikipa aliwekewa mpira mzuri kutoka kwa Yao Kouassi Attohoula mbele kule, inapitishwa tena mali katika njia ya Deogratus Mafie, na nyosha mpira mrefu na kwenda nje, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Muda mwingi Ibrahim Bacca anaonekana kuwa upande wa kushoto zaidi kwa sababu Luhende ameicheza Djigui Diarra, ameikataa ile, linyoshwa na gula kushoto, lakini Djigui Diarra akamwambia no, no, haiwezekani. Pacome Zouzoua ameujaza ndani huku Maxi Nzengeli alikuwa akitaka kumtungua mkongomani mwenzake, mpira ulikwenda Olizabien katika kichwa akaugonga, lakini wapi, haukujaa katika target, ukapita. Mrilo Jumanne Muliro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Dickson Galiwango nyuma ya mpira, umejazwa ndani kule katika nafasi. Obrey Chirwa kwa mara nyingine tena, sehemu rahisi kabisa inamfanya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kufungua mdomo, kubaki na bumbuazi kwa kile ambacho kimetokea. Ilinyoshwa vyema na gula kushoto kwa mara nyingine tena. Mazingira kama haya yalitokea mapema kabisa wakati mchezo unaanza. Obrey Chora Chirwa alishindwa kuunganishia ile nafasi pamoja. Pacome ndani ya eneo hatari, setup imefanywa. Max Nzengeli katika nafasi, Stefano mekula chuma katika nafasi, bado Gede Galiwango, David Charles Luhende alengeleka, anaondosha kwa utulivu licha kwamba amekwenda chini. Ulijazwa mpira ule na Stefan Kiaziz ukadeflect, ukaenda kula chuma, ukarejea tena ndani. Joseph Gede, tazama, ulichezwa mpira kwa kichwa, alikuwa anaokoa Galiwango. Joseph Gede alidhibiti ya kwanza katika tumbo ili amalizie biashara, ikashindikana. Haya, bado upepo wa kisulisuli katika nafasi, anakamata golikipa, unaondoshwa mbali. Stefan Dua zidi kuinakshi ligi kuu. Mpira ulipigwa, alengareka akaudhibiti mpira, lakini mpira wa pili ukamkuta Stefan Dua akaondosha mbali. Hata hivyo akapata itirafu. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Amempoint nani? Mpira umekataliwa. Haya, katika nafasi Stefan Aziz Ki amefanyiwa madhambi.
Mwinyi Mkuu amesogea, licha kwamba wachezaji wa Kagera Sugar wanapeleka presha ya kutosha. Mpira wa pili ulikuwa unaondolewa, setup akaekewa, aliangukia tu ndani ya ile penalty arc, lakini ni nje kidogo ya mstari. Alikutana na Mubarak Hamza. Wachezaji wa Kagera, Stefan inakula chuma inakwenda nje, anashangaa kulikoni. Ulipigwa mpira ukapita bila kupingwa, lakini nukta chache tu. Aziz Ki ametenga mpira ndani kule katika eneo la Almanusura, jaribio ulipelekwa, lakini Yao Kouassi Attohoula jeshi, mpira wake wa mwisho alioupiga ulikwenda kugonga nyavu za juu. Zuzu Pacome amenyanyua mpira ndani kule, acheza mpira katika nafasi Stefan Aziz Ki Stefan, lakini tayari kibendera kiko juu, ameshautea, ameshautea. Nzengeli Max amejaza ndani huku, anacheza mpira kwa kichwa au unakula chuma, unarejea tena ndani, clearance kukaa vizuri, ajaza tena nyingine hii, lakini anakataa. Hugo Master anaondosha katika eneo la hatari, leka pembeni kule, yuko ndani huko katika nafasi Gede, Gede, lakini pia Ali Ramadhan Kagawa naye amenyanyuliwa. Joseph Gede alinyosha kwa guu lake la kushoto, lakini mpira ule hakuipata target.
Mabadiliko mawili kwa Young Africans. Anatoka ndani ya jezi namba 17.
Siri Yahya Bas Yao Kouassi Attohoula ameweka cross ndani huku, Gede cheza mpira kwa kichwa ule anakataa, Alingereka anapeleka nje na ameumia. Joseph Gede kwa mara nyingine tena, cross nzuri sana ilitoka Ivory Coast ikaenda Ivory Coast ikakataliwa DRC na Alingereka, tazama, akaipangusa mpira ukaenda nje. Timu huu katika michezo ya nyumbani, huu ukiwa ni mchezo wa 13, wameshavuna alama 36 huku akiwa wameruhusu mabao 5 pekee. Aucho umepitishwa mpira katika nafasi, Mudathir Yahya Bas, lilikuwa swala la muda tu, ni yule yule Mudathir Yahya Bas, King of Azam Complex, anaujua uwanja huu vizuri kabisa, anajua kila mazingira, kila chocho, kila kona. Anaandika bao la ukombozi kwa wananchi Young Africans. Wanatakata wananchi ndani ya mashabiki wa Young Africans. Mpango ambao ulitengenezwa na Stefan Aziz Ki, pasi nzuri, Mudathir Yahya Bas akakutana nao akaupeleka mpira ambao ulisaidiwa na kasi ya kimbunga cha Hidaya ukaingia ndani ya net na kufanya mzani kuwa tofauti. Wakati huu Mudathir Yahya Bas anapepea, Zanzibar Greatest anapepea namna hiyo, namna hiyo, mwamba huyu hapa ukimwona tu, alafu mechi iko Azam. Ishara aliyoionyesha kunyanyua mguu haikuwa rafiki, anaupiga mpira chini na mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu hana hiana, anamwambia kijana Mudathir Yahya Bas. Muda Clement Mzize meka katika nafasi Joseph Gede, Stefan anakataliwa, bado hatari langoni. Maxi Mpia Nzengeli, Stefan Max unaondosha mpira katika nafasi, oh wow! Unawekwa kambani, lakini anaambiwa tayari ameshaotea kwamba Joseph Gede ameotea. Labda is not for Aziz Ki and is not for Gede, maana wamekuwa na wakati mgumu licha ya majaribio kadhaa ambayo wamekuwa wakiyapata. Joseph Gede amekamatwa katika eneo la kuotea. Stefan Kiazizi na jaribio lake alilopeleka ndani ya target. Haya, ameshajazwa ndani huku anachezwa mpira kwa kichwa. Clement Mzize, Na hili ndo nafasi ambayo ilitengenezwa, mpira akakutana nao Joseph Gede kwa mujibu wa line, akaamuru kwamba Joseph Gede alikuwa katika eneo la kuotea. Tazama, oops. Mchezo umemalizika kwa maana dakika 90 zote zimeisha namna hiyo, lakini wakati huo Miguel Gamondi anaonekana damu imechemka sana, jazba imempanda, ameshindwa kujizuia. Na mambo yameisha namna hiyo, full time. Hii ni Azam Complex, Young Africans 1 Kagera Sugar 0.